Mm-hmm.
Mwingine hapa aliuliza akasema, katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 15, Mtume Paulo alikuwa ana udhaifu gani mbele ya Wagalatia mpaka aseme hamkuangalia udhaifu anasema hamkuangalia udhaifu niliokuwa nao, bali mlinipokea kwa furaha.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Natamani kujua. Naitwa Tito Paul, niko Mbauda.
Aha. Sawa sawa. Tito Paul leo
Ameamua kutoa kitendawili cha watu wengi.
Yes.
Huu udhaifu wa Paulo ni upi huu alikuwa nao?
Ehe. Sawa sawa. Yeah. Paulo anaeleza ukaribu na uelewa uliokuwapo kati yake na Wagalatia alipokuwa amewahubiria Injili hapo mwanzo hapo. Anakumbuka jinsi Wagalatia walivyomtunza katika ugonjwa wake na wakimtendea kama malaika au hata kama Kristo mwenyewe. Ndio maana Paulo aliwapenda sana Wagalatia kwa sababu the way walivyomtunza. Alafu udhaifu wa kimwili sasa huu wa Paulo ungeweza kuwa ugonjwa aliyopata akiwa njiani kuelekea Galatia. Maanake ni matokeo ya kupofushwa kwenye barabara ya kwenda Dameski huko, hasa kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 pale, au matokeo ya kupigwa mawe, kwa sababu kumbuke Paulo amepigwa mawe, alienda huko Listra, alikula kichapo ambacho yani mpaka wale jamaa ni mashujaa wa kupiga wale majamaa, kwa sababu wao walikuwa hawaleti tu mtu tu hivi hivi, yani ni wale wale wenyewe wale. Nafikiri ndugu zetu wa Masai wanajua mtu akipewa adhabu kwao, akiambiwa apigwe fimbo 70, haitwi kila mtu tu yeyote. Kuna watu special wanachaguliwa, na hizo fimbo utakula mpaka unazima yani. Kwa hiyo Mtume Paulo alipigwa mpaka alizima na hayo magonjwa yote hayo. Kwa hivyo lakini pia wengine wamedokeza kwamba Paulo alikuwa na uono dhaifu. Sasa hii inaweza kuelezea kurejelea macho yake mwenyewe pamoja na ukubwa wa maandiko Paulo anayorejelea hasa katika ile Wagalatia 6:11 pale. Na huenda huu ulikuwa ndio udhaifu sasa huu wa Paulo. Aliandika barua yake kwa Wakorinto. Na Paulo mwenyewe alikuwa amemwomba Mungu mara kwa mara amponye, lakini Mungu alikataa kumponya kwa sababu ya udhaifu wake, kuwa alionyesha nguvu, huo udhaifu wake ulionyesha nguvu za Mungu. Sasa nguvu za Mungu zinaonekanaje kwenye udhaifu wake? Tutaangalia hapa, tutaweza kulijua, kwa sababu katika udhaifu Mungu anamwambia katika udhaifu huo mimi ndio naweza kujiinua. Kwa hiyo tutaona hapo. Lakini inaaminika kwa muda mrefu kuwa ilikuwa ni macho duni, yani uono hafifu kwa Mtume Paulo, na kuna dalili katika maandishi yake ambazo zinaonyesha kuthibitisha hili la macho yake. Ndio maana unaona Mtume Paulo mwenyewe anasema nyinyi mlitamani mnipe macho yenu mimi. Hapo kwenye Wagalatia ameongea hapo ambapo Tito Paul amepaongea hapo, kwa sababu anasema mlitamani hata mngenipa macho yenu. Kwa hiyo maana kuna dalili katika maandishi yake ambazo zinaonyesha kuthibitisha hili, na inaonekana kwamba Paulo aliamuru barua zake kwa mtu anayekaimu kama katibu wake, kisha akazitia saini kwa herufi kubwa kwa sababu ya kutokuona vizuri huyu Mtume Paulo. Na hapa ningependa tuanze kupita pita kwenye maandiko ili tuweze kujua ili.
Ndio.
Kwanza Wakorinto wa kwanza 16:21. Wakorinto wa kwanza 16:21.
Wakorinto wa kwanza 16:21.
6:20. Yes.
Biblia hapa inasema hivi: hii ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe.
Umeona, kwa ameanza hapo na hiyo salamu hiyo.
Hii ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe.
Kwa mkono wangu mwenyewe. Sawa. Twende tena Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Sawa.
Wathesalonike wa pili 3:17.
Wathesalonike wa pili 3:17.
3:17. Yes.
Anasema hivi, salamu zangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe.
Ehe.
Hii ndiyo alama katika kila waraka, ndiyo mwandiko wangu.
Umeona sasa, ndio mwandiko wangu.
Mwandiko wangu.
Kwa mpaka hapa tayari ameshaanza kuongea. Na nimekuambia kitu kimoja hapa kuhusiana na kuwa kunaonekana kulikuwa na katibu anayemsaidia. By the way, si unajua alikuwa na wanafunzi.
Ndiyo.
Sasa kama mwandishi Luka, Unaona, yule alikuwa ni mtaalamu yule, maana ndo ameandika kitabu cha Luka, lakini pia ameandika na kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Lakini ili sasa niendelee hapa mbele zaidi, tusome tena Wakolosai 4:18.
Mm.
Maana hapa tunautafuta ushahidi hapa.
Wakolosai. Yes.
Wakolosai 4:18.
Sawa, Wakolosai 4:18 inasema hivi: salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe, kumbukeni kufungwa kwangu, neema na iwe pamoja nanyi.
18. Yes. Yes. Ehe. Sasa ukiangalia mfano Biblia ya Kiingereza, nafikiri hiyo Biblia unayosoma hiyo version ina Kiingereza, si ndio?
Ah, hii haina leo.
Haina?
E.
Sawa. Lakini ukiangalia kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kuna nini iko kwenye mabano, imeandikwa written from Rome to Colossians by Tychicus and Onesimus.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hawa kwa inaonekana hawa sasa, maana hii iliandikwa yani na hawa.
Mm.
Huyu mtume Paulo anasema mimi ni salamu yangu kwa mkono wangu, maana yake kwa kuwatumia wale makatibu ambao ni makatibu wake sasa amewaandikia.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sasa nikasema twende tena kwenye andiko lingine, Wagalatia.
Ndiyo.
Sasa turudi pale kwenye Wagalatia ambapo yeye ameulizia swali, Wagalatia 6:11.
Mm. Mhm.
Wagalatia 6:11.
Inasema hivi: tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
Sasa hapa ndipo panapoanzia kauli ambazo Paulo alitoa na matukio ambayo hakuonekana vizuri, yanadokeza kwamba macho yake yalikuwa ni dhaifu.
Eh. Okay.
Ndio maana anasema tazameni sasa kwa herufi kubwa mimi nimewaandikia, kwa sababu mtu ambaye ana uono wa macho dhaifu ukimwandikia herufi ndogo atapata shida kuzisoma.
Mm.
Lakini ukimwandikia herufi kubwa unaona itamsaidia. Kwa ndo maana sasa kuwa kwa herufi kubwa kiasi gani nimewaandikia.
Mm. Mm.
Lakini hiyo hiyo Wagalatia, turudi sura ya 4 mstari wa 15.
Ndiyo. Inasema hivi, kuwapi basi, anasema kuwapi basi kule kujiita heri? Maana nawashuhudia kwamba kama ingaliwezekana mngaling'oa macho yenu mkanipa mimi.
Yes. Umeona sasa hapo. Kwa hapo tumeshaanza kuona sasa kuwa kumbe udhaifu unaoongelewa ni macho, ule uono wa macho, kwa sababu huyu mtume Paulo anaanza kusema kama ingaliwezekana, kwa sababu nyinyi mmekuwa ni watu wema sana, yani wamempenda mtume Paulo kiasi kwamba mpaka basi yani.
Ah, yes. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana anasema kama mngeliweza hata mngeng'oa macho yenu muweze kunipa mimi.
Eh, ndiyo.
Hapa huu ni waraka alikuwa anawashuhudia hawa Wagalatia.
Yes.
Lakini mfano kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 2 mpaka wa 5, labda tupasome na penyewe tupapitie 23 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Mhm. Ehe. Yes, Matendo ya Mitume. Mhm. Sawa, inasema hivi: kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake.
Ndiyo. Yes.
Ndipo Paulo akasema, Mungu atakupiga wewe.
Ehe.
Anasema ukuta ulipopakwa chokaa, wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu?
Mm. Ehe.
Mstari wa 5, Paulo akasema, sikuja ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Ndiyo. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Sawa sawa, usiseme vibaya juu ya mtawala wa watu wako.
Mhm. Sawa. Yes.
Sasa hapa wanazuoni wanadai kwamba Paulo kwa sababu ya kutokuona vizuri, kwa sababu ya uhafifu wa macho yake, that is why hakuwa amemuona vizuri huyu kuhani kiasi kwamba akatoa laana kwa huyu kuhani.
Eh. Mm. Ah.
Na ndio baada ya askari kumpiga kofi akaomba radhi, akasema, ndugu zanguni, mtanisamehe, sikujua kama ni kuhani, kwa sababu imeandikwa usimlaani mkuu wa watu wako. Kwa hiyo mimi sikuelewa hili kwa sababu ya udhaifu wa macho.
Mm.
Sasa kumbuka, Paulo alikuwa amepofushwa macho akisafiri kuelekea Dameski ili kuwakamata wale waliokuwa walioamini ufufuo wa Yesu Kristo kulingana na Matendo ya Mitume sura ya 9 pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa alipokuwa akienda zake, alipokaribia Dameski, ghafla nuru inatoka mbinguni na mwangaza pande zote, akaanguka chini na anasikia Sauti ikimuita, Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
Mm.
Na hicho kisa yeye anauliza kuwa ni nani wewe nayekutesa? Na Mungu Yesu Kristo anamwambia mimi ni Yesu nayenitesa kwa sababu unalitesa kanisa. Lakini inuka na uingie mjini nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliokuwa wakisafiri pamoja na Paulo walisikia kabisa, maana walisimama kimya wakasikia sauti, lakini hawakumuona mtu aliyekuwa anaongea. Kwa hiyo kuanzia pale Paulo akawa ni kipofu, akashikwa mkono kuongozwa sasa huko alikoongozwa, na kwa muda wa siku 3 Paulo haoni. Kwa hiyo watu sasa wanazuoni wanasema pale ndipo ambapo inawezekana udhaifu wa macho sasa ya Paulo ulipoanzia pale. Kwa ndio maana Sauli katika mojawapo ya vitu ambavyo sasa ana udhaifu mwiba katika mwili wake ni huko kutokuona, yani ana uono hafifu. Kuona nao, lakini ni uono hafifu ambao ni ana matatizo ya macho, tunaweza tukasema hivyo. Kwa ndio maana hivyo. Lakini baadaye macho yake yakaponywa, lakini yawezekana macho haya yalikuwa yameharibika tangu wakati huo, kwa sababu baada ya siku 3 alianza kuona, lakini ni uono hafifu. Yes, kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini twende mbele kidogo katika swala hili sasa.
Ndio.
Kuna ule mwiba ule katika mwili wa Paulo anaouongelea. Ule mwiba ulikuwa ni nini haswa? Anasema na Mungu ameweka mwiba katika mwili wangu.
Ndio. Yes.
Na hapa ningependa tuanze kupasoma Wakorinto wa pili 17, Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Sawa.
Yes.
Mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili wangu. Anasema mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Yes, lakini pale amesema nalipewa mwiba katika mwili.
Mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Ehe. Ehe. Ndio.
Mstari wa 8, kwa ajili ya kitu, anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Yes. Ehe. Ndio.
Mstari wa 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Yes.
Basi anasema basi okay.
Hapo hapo tu. Yeah. Kumekuwa na mitazamo mingi juu ya mwiba uliokuwa katika mwili wa Paulo.
Ndio.
Wengine wanabaki kudhani ni mwiba halisi kabisa. Yaani kwamba labda uliwekwa ubavuni mwake kwamba kila anapojaribu kujivuna basi mwiba ule unamtoboa. Na wengine wanasema ni kumbukumbu ya yale mambo mabaya aliyoyafanya kule nyuma, hivyo Mungu alikuwa anamletea yale mawazo yanamsononesha na hivyo yanageuka kuwa kama mwiba kwake na anaacha kujivuna. Lakini katika haya yote tukitazama kwa ukaribu sasa, huo mstari wa 7 unasema Mungu alimwekea mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Sasa angalia hapa, na nataka hapa mtu anisikilize vizuri.
Hapo hata mimi nakaa vizuri, maana mpaka nikahisi nimesoma vibaya.
Yes.
Mjumbe wa shetani.
Yes. Mjumbe wa shetani. Maana ndio mstari wa 7 unasema wekea mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Mjumbe wa shetani.
Yes. Sasa hilo neno mjumbe ni neno linalomaanisha mtu na sio mawazo fulani au kitu fulani. Kwa hata katika akili ya kawaida mwiba au kijiti hauna uhusiano wowote na kujisifu. Yes, hauna uhusiano kabisa. Hivyo Paulo hakuzungumzia mwiba kijiti. No. Au ugonjwa fulani hivi ambao upo katika mwili wake. Alikuwa anamzungumzia mtu fulani ambaye ndiye aliyekuwa kama mwiba katika huduma yake. Ndio maana anaongea anasema hata hivyo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Ndio maana yake hivyo. Sasa swali lingine utauliza, mbona akasema ni katika mwili na sio katika roho? Lakini jibu ni kwamba neno mwili linaweza kumaanisha maisha ya mtu au watu. Mfano, tusome mistari ifuatayo, tutaona hapo jambo ambalo najaribu kuliongea hapa.
Sawa.
Kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 33 mstari wa 55 na wa 56.
Ndio. Sawa.
Hesabu 33 mstari wa 55 mpaka 56.
Inasema hivi 55.
Ndio.
Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu.
Umeona sasa machoni mwenu.
Na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa.
Unaona? Ehe.
Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatendea ninyi.
Kwa hapa tumeona kuna swala la sindano machoni na mwiba.
Na mwiba.
Sasa mtu angetoka pale angesema yani hapa nina sindano machoni.
Okay.
Wewe ungedhania labda ni sindano ya kushonea.
Ndio.
Lakini ukweli ni kuwa ni wale watu. Ndio maana nikasema mwiba aweza kuwa mtu. Lakini kitabu cha Waamuzi pia, Waamuzi 2:3.
Waamuzi 2:3 inasema, basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu.
Yes. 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 Sasa umeona hapo sasa maisha ya mtu yanaweza kufananishwa na mwili, na mtu anayekusumbua na kukutesa katika maisha yako anaweza kufananishwa na mwiba mwilini mwako.
Okay. Yes.
Sasa unaona, tukirudi kwa Mtume Paulo, huyu ambaye alikuwa ni mwiba kwake alikuwa ni nani? Ndio pale sasa unaona mfano kitabu cha Timotheo wa pili 4:14, Timotheo wa pili 4:14 kinamuelezea huyu mtu sasa ambaye amekuwa kama mwiba katika huduma yake.
Ndio. Sawa. Timotheo wa pili 4:14.
4:14. Yes.
Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu.
Ndio. Ndio.
Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
Na mstari wa 15.
15. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu.
Huu sasa si unaona tayari umekuwa mwiba hapa.
Iskanda mfua shaba.
Mfua shaba. Yes. Sasa Biblia haijatoa habari ndefu sana kuhusu huyu Iskanda mfua shaba, lakini inatueleza alikuwa kikwazo kikubwa sana kwa Paulo katika maisha ya Paulo na huduma yake. Haijatumia neno ubaya tu, bali imetumia neno ubaya mwingi kuashiria ni matendo mengi mabaya huyu Iskanda alimuonyesha Paulo.
Ndio.
Pengine Paulo alikuwa anamzungumzia, naamini huyu pengine alikuwa anamzungumzia Paulo kwa ubaya tu wakati wote. Alikuwa anazungumzia tu mapungufu yake na jinsi alivyokuwa muuaji huko nyuma, akiwaua na kuwatesa Wakristo.
Yes.
Umeona, akimshuhudia na maneno mengi ya uongo mbele za watu waliokuwa wanamuamini Paulo, na hiyo ikawa inamfanya yule Paulo ambaye anasifika sasa, naomba hapa point watu wanisikie, ikawa inamfanya yule Paulo anayesifika kwa matendo mengi ya miujiza, matendo mengi, ishara ajabu na miujiza mingi na huduma kubwa, kuonekana kuwa sio kitu katikati ya baadhi ya watu waliokuwa wanamwamini.
Ndio. Jamani.
Yani hayo mambo yapo mpaka hata hivi leo. Hilo sio ajabu kuliona hata leo, hata kwa viongozi wa nchi wakuta Mungu amewanyanyulia wapinzani ambao ni miiba sasa.
Yes. Ndio.
Yani ili wazungumze mabaya yao tu au mapungufu yao tu, haijalishi kiongozi huyo atakuwa amefanya mambo mazuri mangapi kiasi gani ya kimaendeleo kiasi gani, lakini Mungu ameruhusu hayo ili kiongozi huyu asijivune kupita kiasi. Yani hata akijivuna kuwa nimewajengea barabara, mtu anatokea huku Iskanda anaanza kusema muuaji huyu.
Iskanda.
Jamani, mimi nimewaletea, si mnaona wenyewe nilivyowarahisishia huduma hii na hii. Atatokea huku Iskanda mfua shaba, mtekaji huyu aliniteka hata mimi. Unaona hivyo? Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Kwa ndivyo ilivyokuwa hata kwa Paulo. Huyu Iskanda alikuwa ni mwiba kwake. Ndio maana unaona hata Mtume Paulo mwenyewe kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:20 anasema miongoni mwa hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani awafundishe adabu wasimtukane Mungu. Kwani Iskanda na huyo walimtukana Mungu lini?
Kweli. Himenayo ni nini?
Lakini ni mwiba huko hapa, yani hapa bumper to bumper. Haijalishi matendo makubwa ya Mungu yameonekana kiasi gani na nini. Ndio maana Mungu sasa hadi wakati Paulo anamwambia Mungu hawa waondoe, Mungu anamwambia neema yangu ya kutosha. Kwa sababu yani katika huo udhaifu wa wao kukutukana, wewe wanavyokutukana si kazi inaendelea huku, show zinaendelea za upako huko, neema yangu tu ya kutosha. Achana nao wale kule, kwa sababu lazima mwiba uwepo ili Kukufanya usije ukajivuna sana. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa vivyo hivyo na sisi tukiwa na watu ni watu wa kujivuna, kujiona sisi ni watu wa hivi, kisa tumepiga hatua kuliko wengine. Kumbuka kuna miiba itainuka. Kuna kikubwa kiko. Kwa tukumbuke kuwa Bwana anaweza akatunyanyulia miiba ya kukupinga. Yaani huyo mtu haonagi zuri, ye ni mabaya. Yaani ataongea tu mabaya. Lakini huko unafanya kazi ya Mungu, kazi kubwa, na watumishi hata wanaoishi leo hii tumewaona kwa namna hiyo. Yaani mpaka unashangaa hivi unawezaje kumsema mtu wa namna hii anayefanya kazi ya Mungu kubwa hivi, anayesaidia watu kiasi hiki? Ni mwiba umeinuka hapa. Ndio maana hasa Mtume Paulo anasema pamoja na mafunuo mengi niliyopewa, miujiza, ishara, ajabu, Mungu aliniachia mwili, mjumbe wa shetani. Ndio hasa ili linavyomaanisha.